Hai, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili. Karibu katika chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana nami katika video hii, na kuomba ubonyeze neno subscribe ili usipitwe na vipindi ambavyo vinaendelea vya miti na tiba. Leo ninakupa darasa zuri ambalo naenda kukuonyesha mti mzuri, mti wa mpapatiko. Kama ushawahi kusikia mti wa mpapatiko, ndo huu hapa. Huu hapa ni mti wa mpapatiko kama unavyoona. Huu ni mpapatiko. Mpapatiko ni mti wenye sifa nzuri ambao ukiuchanganya na miti mingine kama mchekea, mbumanyuki, itakuwa ni hatari sana katika biashara, katika mapenzi, kazini, popote unakubalika, ni hatari. Kwa hiyo huu mti ndo mti namba moja kwa kupapatikiwa. Ukiwa unataka kupapatikiwa kazini, unataka kupapatikiwa sehemu ya biashara, unataka kupapatikiwa na bosi, unataka kupapatikiwa sehemu yoyote ile, kwenye jamii, popote unapopita ukubalike. Huu ndo mti ambao tunautumia katika kutengeneza tiba asili na mvuto wa kupapatikiwa, kupandisha nyota. Au mti pia unatumika katika kutengeneza ndagu. Kwa wale ambao wanapenda kutengenezewa ndagu, huu ni mti pia unatumika katika kutengenezewa ndagu. Ambapo mti huu utakuja katika mmea huu wa mti huu utakuja na kuku mweupe na kitambaa pia cheupe. Ukifika katika mti huu utawasha udi zako nne. Udi zako nne ukishaziwasha utatia nia yako, utatandika kitambaa cheupe hapo chini. Utamweka na huyo kuku wako, utatia nia yako katika kuomba dawa hii au mti huu. Unachimba mizizi ambayo inaelekea sehemu ambayo utakapochinja huyo kuku, atakapopapatika, anapokata roho, ndipo utachimba mizizi ya upande huo. Kwa hivyo utachimba hiyo mizizi, utaenda nayo nyumbani kwako kwa ajili ya kutengeneza dawa. Kwa hivyo huu ndo mti ambao unasifika sana katika kutengeneza dawa ya mpapatiko au ndagu. Naomba ushare video hii na wengine waweze kufaidika na kipindi hiki au darasa hili zuri kabisa. Pia nakuomba subscribe kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii. Ikiwa wewe unahitaji dawa za mivuto, dawa za ndagu, unahitaji kutengenezewa dawa yoyote ile katika biashara yako, kazini, kwenye mapenzi, naomba ubonyeze alama kujumlisha 255787232081. Asante, tutaonana katika kipindi kijacho. Nikutakie siku njema.